Ni rasmi Aunty Ezekiel pamoja na Ruby wamemaliza tofauti zao zile ambazo zilikuwepo, kujibizana, kutupiana maneno makali, kutukanana kutokana na KUSAH ambaye ni mzazi mwenzake na Ruby, lakini pia ni mume wa Aunty Ezekiel kwa sasa, ambaye umebahatika pia kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Nono na wanaishi pamoja. Sasa hapa katikati palikuwepo pana mambo mengi sana ambayo yalipelekea wasielewane, na tukawa tunaona namna ambavyo wanatupiana maneno kwenye mitandao. Lakini kwa kile ambacho amekiposti Aunty Ezekiel imeonyesha moja kwa moja tofauti zimeisha kati yao. Sijui tu ni Ruby ameamua kujishusha au ni nani ambaye ameamua kujishusha kati yao, kuweza kuona kwamba kuna heri imeanza kupatikana mpaka wanaanza kukomentiana vizuri kwenye Instagram page zao, kitendo ambacho watu wengi kimewashangaza, ingawa ni jambo zuri sana na la faraja na la furaha, kwa sababu mtaishi hamuelewani au mnatukanana mpaka lini, ukizingatia tayari mmekwisha unganisha damu, watoto wenu ni ndugu, hata mfanyeje. Kama ambavyo unafahamu, kila inapofika tarehe 19 ya mwezi Juni huwa ni siku ya kina baba duniani, huwa wanasherehekea siku ya kina baba duniani. Sasa Aunty Ezekiel ameposti picha, aliposti picha ya mtoto wake ambaye amezaa na Mose Iyobo, anaitwa Kuki, akiwa yuko na KUSAH, lakini pia katikati akaweka picha ya mtoto wa Ruby ambaye amezaa na KUSAH, halafu akaweka picha ya mtoto wake Nono akiwa na KUSAH pia, ambaye pia amemzaa na KUSAH, halafu akamtakia heri KUSAH. Sasa kile kitendo cha kuweka picha ya mtoto wa Ruby, watu wakaanza kusema huyu naye anaanza kuleta mambo kama ya Happiness na Faiza Ali. Yeye aliandika Happy Father's Day love, akawa amemtagi pale KUSAH, ameweka na picha za wale watoto watatu. Unajua mtoto wa Ruby pia anamfanana KUSAH, yani mtupu, kwa anafanana Nono vizuri sana. Sasa baada ya kuposti ile picha, komenti nyingi sana wakawa wanasema kuna dishi kule limeyumba, unataka tu lianze kucheki antena imekaa vipi. Kwani unataka kumchokonoa Ruby kuposti picha ya mtoto wake? Yaani komenti nyingi zikawa zinamwambia hivyo. Lakini ajabu ya Mungu, Ruby amekuja kucomment na kumshukuru, jambo ambalo watu wengi limewashangaza na kuuliza ni Ruby au amehakiwa? Sababu hawajamzoea hivyo Ruby. Amemzoea ni mtu fulani wa tashtiti kweli kweli, yani akianzisha amelianzisha, yani angemwashia moto kweli kweli. Sasa Ruby alikuja kucomment kwa kuandika mama yetu wa kambo tunakupenda. Comment fulani ya kistaarabu sana mpaka watu wengi wabaki wanajiuliza hapana, huyu sio Ruby. Yani amecomment kabisa mama yetu wa kambo tunakupenda, alafu akaunganisha na emoji zile za love. Kwa hiyo Aunty Ezekiel pia akaenda ku reply ile comment ya Ruby kwa kumwekea emoji ya love pia, jambo ambalo watu wengi wameenda pale kucomment wakawa wanauliza Ruby ni wewe au kuna mtu ana akaunti yako, tuulize tujue mapema, kwa sababu KUSAH alienda kucomment kwa kusema kwamba asante mke wangu, I am happy, kwamba asante mke wangu nina furaha, amefurahi kwa kile ambacho Aunty Ezekiel amekifanya. Sasa comment za hapo. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba wakati Faiza anamalizia DJ tuletee Ruby, alisikika MC akisema, kwa sababu moja kwa moja alikuwa anajua tu tayari yani Ruby atalianzisha. Kuna mwingine alicomment kwamba tunasubiri Betina aje hapa na waraka wake wa mtu na Paulo. Kuna mwingine alicomment kwamba mambo ni yapendayo ndo hayo. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba namsubiri shoga yangu ajinyonge. Mwingine alicomment akasema kwamba kuna dishi linajiseti huko, mimi sipo. Kwa comment ni nyingi sana na watu wengi walikuwa wanajua tu lazima Ruby atakuja kumwashia moto Aunty Ezekiel na maneno yatakuwa mengi, watatukanana nini. Lakini jamani, alichokuja kukijibu Ruby, sijajua kwa upande wako itakuwaje, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani watu wamalize hizi tofauti zao. KUSAH kuondoka kwa Ruby kwenda kwa Aunty Ezekiel ni mapenzi yake. Kama angekuwa anamhitaji Ruby angebaki naye, na tunafahamu yaliyotokea. Ruby na KUSAH wenyewe mpaka leo hawaelewani. Sijui kama watakuwa wameelewana au Aunty ameamua yamalize tu kwa upande wa KUSAH, lakini wao wamekuwa wakitoleana maneno makali. KUSAH anasema Ruby hayuko timamu, atakuwa anaumwa. Ruby anasema kwa KUSAH ni wachawi, wamemroga mtoto wake. Mambo mengi sana yanaendelea, lakini kwa alichokifanya Aunty Ezekiel kimeleta kama faraja fulani hivi, upendo. Watu wamesema hivi ndivyo ambavyo mtu mzima unatakiwa kuwa, kwa sababu Ruby huwa anamtukana Aunty, anasema ni mtu mzima. Kwa hiyo akasema tumia utu uzima wako kuweza kuweka mambo sawa. Nadhani sasa ni kweli Aunty ametumia utu uzima wake kuweza kumaliza haya mambo. Kwa upande wako unaonaje jambo hili ambalo amelifanya Aunty Ezekiel na majibu ya Ruby namna ambavyo yamekuwa? Tuachie maoni yako sehemu ya comments, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea.